Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji. Ni mara nyingine tena ambayo Bwana ametupatia neema na rehema zake kupitia chaneli hii ya True Worshiping Center, tukaweze kuelezana maneno ya Mungu kama tulivyokuwa pale nyakati za nyuma tukielezana maneno ya Mungu kupitia kwa stesheni ile ya chaneli ile ya 001 TV. Na kwa sababu ambazo hatungeweza kuziepuka, basi kwa hivi sasa tunapatikana katika channel hii ya True Worshiping Center ili tukaweze kupata na kuendelea kuelezana mawili na matatu na mengi hata zaidi, kulingana na neema na rehema ambazo Mungu anazidi kutuachilia ili tukajifunze lile neno la Mungu. Nataka tu nichukue nafasi hii kualika ili mkaweze kusubscribe kupitia channel hii, mkaweze kupata mengi na kujifunza mengi sana. Nataka tu nichukue nafasi hii nikaweze kuomba kwa ajili ya chaneli hii tunapoianza, Bwana akaweze kuibariki na akaweze kuchukua nafasi ya kujitukuza kupitia usemi utakaotoka katika kinywa cha mtumishi wake. Wacha tuamini na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuabudu jioni ya leo na majira haya, maana hakika wewe ndiwe Mungu ambaye unastahili kuabudiwa. Nasema ni asante Bwana kwa neema na rehema ambazo umezidi kuziachilia, hata kwa ajili ya kuachilia habari njema za ufalme wako kupitia chaneli hii ya True Worshiping Center, ili mtazamaji na msikilizaji wakapate kuzidi kupata na kujifunza juu ya habari za wokovu na habari za kufunuliwa kwa ufalme wako. Ninakutukuza, ninakuabudu na kuombea wote watakao subscribe na kuitazama na kusikiliza, Bwana wakapokee neema na rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Watakapozisikia habari hizi, ninawaombea Bwana wakapate kubadilisha mienendo na tabia zao, ili wakapate kuondokea laana ambazo zinatokana na matendo yao yaliyo maovu na hata kurudi katika himaya ya ufalme wako. Uinuliwe na uhimidiwe Bwana, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Ninasimama kinyume na kila ufalme wa giza unaopinga na kuharibu kazi njema ambayo Bwana umeanzisha ndani ya moyo wa mtumishi wako. Maana neno lako linasema ya kwamba hakika wewe Bwana utaifuatilia kazi ile na hata kupata kuitimiliza siku ya Kristo Yesu. Kila maneno ambayo yanatamkwa kinyume na chaneli hii, hayo maneno ninayaharibu, ninafunga hizo vinywa vitakavyotamka maneno maovu juu ya chaneli hii katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza Bwana, ninaomba ukatangulia, ukaachilie kibali, ukaachilie hekima na ufahamu wa neno lako, ili kila msikilizaji atakaposikiza na kutizama, Bwana asibaki jinsi alivyo, bali akazidi kupokea wema wako na rehema zako. Katika jina la Yesu Kristo nimepata kuomba na hata kuamini. Amen, amen. Basi nataka tu nichukue nafasi hii msikilizaji na mtazamaji wangu, nikaweze tu kukueleza machache, kwa sababu leo ndo tunafungua rasmi chaneli hii ili tukaweze kurudi kwako tena kwa mara nyingine na tukapate kuendelea na jumbe zile zile na habari njema zile zile ambazo Bwana ametubariki tukapate kuzisikiza jioni hii ya leo. Sasa nilikuwa tu nataka nikaseme machache ili Jumamosi ijayo tukapate kuendelea na ujumbe ule ule wa habari za ufalme wa Mungu. Na leo Bwana alikuwa amenibariki nifanye introduction ya maneno machache kutoka katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa kwanza na mstari ule wa kwanza hadi mstari wa pili, ambapo Biblia inasema ya kwamba Mungu ambaye tunasema habari zake mahali hapa jioni hii ya leo ni Mungu yule ambaye zamani zile za baba zetu katika manabii, aliweza kusema nasi kupitia manabii, aliweza kusema nasi kupitia manabii, aliweza kusema nasi kupitia sehemu nyingi ambazo aliziandaa ili akaweze kutengeneza njia ya wanadamu kurudi katika ufalme wake. Na ndivyo anavyoendelea kutuzungumzia katika mlango ule ule wa Waebrania ya kwamba hata siku hizi ambazo tuko na karne hizi ambazo tuko, bado Mungu hajaacha asili yake ya kusema na wanadamu. Maana ndilo lengo na makusudi na mpango alio nao ya kwamba kila mwanadamu akaweze kutambua ni asili ya Mungu, na katika njia ambazo aliziweka za mwanadamu kupata kurudi katika asili yake, basi ndizo ambazo zimemsababisha Mungu kufanya watumishi wake na manabii hata jioni ya leo kupitia chaneli hii ukapate kuona kwa jinsi gani Mungu anaweza kuwa anazungumza nawe. Hivyo chaneli hii ni njia moja ambayo Mungu ameifanya kwamba kwa nyakati hizi akapate kukuzungumzia, akapate kukutana nawe kupitia watumishi wake kama zamani alivyosema nasi kupitia manabii na kupitia baba zetu. Na jioni ya leo nataka tu uone kwamba siye mchungaji wala sio pasta anayetengeneza njia wala namna ya kutaka kuzungumza wewe kwa habari za Mwenyezi Mungu, bali ni Mungu mwenyewe ambaye anaachilia vipawa vyake na karama zake ili akaweze kutumia watumishi wake kama njia ya kusema na wanadamu wengi na kuonana na wanadamu wengi. Nataka tu nikufahamishe halisi kwa ajili ya ufahamu wa anayesema nawe jioni ya leo na ninayemtazama. Kwa majina yangu ninajulikana kama Pastor Changawa. Ndivyo nilivyokuwa katika channel ya 001 TV na ndivyo nilivyo mpaka sasa. Sijabadilisha majina, sijageuza usemi, bali ninashukuru Mungu kwa ile neema inayozidi kuendelea na kuachilia ili Bwana akazidi kusema nawe. Mstari ule wa pili unasema mwisho wa siku hizi Bwana amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Sasa nyakati hizi tulizo ni tofauti na nyakati zile za zamani, na jinsi vile Mungu alivyotamani kunena na watu wake wa zamani, ndivyo Mungu alivyo na tamani na upendo mkuu wa kunena na watu wa karne hizi na nyakati hizi. Na anasema kwa nyakati hizi anasema na watu wake kwa njia tofauti na ile ya zamani, maana anasema na watu wake kwa njia ya mwanawe, mwanawe ambaye ni Yesu Kristo aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye Kristo Yesu alipata kufanya ulimwengu. Kwa hivyo ni kwa njia hiyo ambayo jioni ya leo nataka tu nikufikie kwa njia ya unabii, kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya mafundisho, ili na wewe ukaweze kuona ni vyema kwa hakika Mungu amesema nawe, bali si mimi niliyetengeneza. Ni kwa neema na rehema zake Mwenyezi Mungu akafanya ile neema iweze kukufikia na wewe. Katika mlango ule ule wa Ibrania, mlango ule wa 4 mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba kwa maana neno la Mungu li hai. Hivyo ndivyo anavyosema na wewe jioni ya leo. Na wakati unaponitazama ujue unaishi na uko hai, si kwa sababu unakula vizuri, si kwa sababu unavaa vizuri, si kwa sababu ukigonjeka unatibiwa vizuri, bali nataka tu nikufahamisha kwamba jioni ya leo Mungu anasema nawe ya kwamba unaishi kwa sababu ya neno lake lililo ndani yako, kwa sababu hilo neno likiwa hai ndani yako, nawe unapata kuishi, nawe unapata kuwa hai. Na tena vile vile anaendelea kusema, msemaji wa kitabu hichi cha Waebrania anasema tena neno la Mungu lina nguvu. Kwa hivyo nguvu tulizo nazo za kiroho, za kimwili, hazitokani na vyakula, hazitokani na mambo ambayo waga unaona pengine labda tunachangia. Tuko na nguvu ambazo zinatokana na neno la Mungu. Licha ya zile nguvu ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kufanya kazi ama kunyanyua vitu vyenye uzani, bado tunatakana tufahamu ya kwamba kuna nguvu ndani yetu ambayo inatokana na neno la Mungu. Na neno la Mungu ndilo hili ambalo tunalisema jioni ya leo kwamba neno la Mungu lina uhai, neno la Mungu lina nguvu. Tena inaendelea kusema kwamba lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Neno la Mungu bado lina ukali, bado likiona vitu ambavyo haviendani na njia zinazompendeza Mungu linakemea. Neno la Mungu linaonya, neno la Mungu linafundisha, neno la Mungu linaongoza. Hilo neno la Mungu lina ukali wa kuonyesha hakika kabisa kuna kidole cha Mungu ambacho kinaweza kikakuangalia wewe kwa mambo ambayo hayampendezi Mungu na ikakupatia shida. Watu wengi katika karne hii ambao hawajajua njia za Mungu vizuri wamejitafutia laana kutoka kwa Mungu, si kutoka kwa wachawi, si kutoka kwa madhabahu za familia kama inavyosemekana mara kwa mara, lakini kwa matendo yao yaliyo maovu ya kutomjua Mungu na kutomtafuta Mungu wamejipatia laana na kuwa na mashaka na usumbufu katika maisha yao. Lakini hili neno la Mungu ni neno ambalo linarekebisha na linatengeneza kuweza kukuweka wewe katika njia ya Mungu, kama ninavyosema katika kitabu cha Zaburi, ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la watu wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani kwa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Leo tuko na watu wachache ambao wanapendezwa na sheria za Mungu, bali wanapendezwa na mambo ya dunia, wanapendezwa na mambo yao wenyewe. Lakini neno la Mungu jioni leo linakukujia ya kwamba ni heri ukapendezwa na sheria ya Mungu, ni heri ukapendezwa na vikao ambavyo vinazungumzia neno la Mungu, ni heri wale wanaotamani kukaa katika ibada. Na wewe jioni ya leo ninakuombea neema ikakuambukie kabisa ya kutamani kumpendeza Mungu katika siku za maisha yako. Manake hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema ya kwamba, tena linaendelea kusema ya kwamba tena neno la Mungu linachoma, tena linachoma. Yaani kusema linachoma ni kusema kwamba lina moto, ni moto ulao. Mungu ni moto ulao, neno lake linachoma. Biblia inasema ya kwamba linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Kwa hivyo kuna kazi ambazo neno la Mungu ukilipokea kwa njia ambazo zinastahili, kuna vile linaweza likakutengeneza. Kuna vitu vilivyo katika maisha yako linaweza likaviondoa, linaweza likavigawanya ama likaviweka kando ili ukaweze kumpendeza Mungu. Maana linasema ya kwamba linapochoma linazigawanya nafsi. Kuna nafsi zilizo tofauti zinaweza zikawa zinakuongoza katika njia zisizompendeza Mungu. Nafsi na roho, kuna roho ambazo zinaweza zinakutawala zisizompendeza Mungu, lakini ule moto wa lile neno unazigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yako. Kwa hivyo lina kazi kubwa neno la Mungu. Kwa utaratibu ambao tutaendelea kuwa pamoja na wewe katika chaneli hii utajifunza mengi. Tena neno la Mungu linasema kwamba ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hivyo neno la Mungu ni kama kioo, ni kama kioo ambacho unajitazama na unajijua, na ni kitu ambacho neno la Mungu kinaweza kukufanya ukaweza kujulikana vizuri. Maana inasema kwamba ni jepesi na linaweza kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo neno la Mungu halikubakishi. Nataka tu nikutie moyo jioni la kwamba neno la Mungu lina sehemu kubwa katika maisha yako. Si kitu cha kuchukua na kuangusha, si kitu cha kubeba kwa wakati wenye uko na shida, si kitu cha kubeba wakati wenye unaona uko vizuri. Ni kitu cha kubeba kwa majira na mazingira yoyote yale ambayo uko nayo katika maisha yote hapa duniani, ya kwamba uko mgonjwa, ya kwamba uko mzima, ya kwamba umasikini, ya kwamba utajiri, wewe bado uko na neema ya kulibeba neno la Mungu, maanake linakutengeneza na kukutayarisha kwa ajili ya ufalme wa Mungu utakaokuja baadaye. Na vile vile pia katika ule mstari wa 3 tunasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Kwa hivyo ni lazima kwa neno la Mungu lina nafasi ya kukuweka wazi mbele zake. Lakini nasema kwamba kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote. Kwa hivyo hivyo ndivyo neno la Mungu linavyotuweka wazi ya kwamba hakika lazima tuwe na nafasi na sehemu ya neno la Mungu ili likaweze kututengeneza na kututayarisha. Sitaki tu nikuambie maneno mengi, nilikuwa tu ni machache ili nikuandae kwa ajili ya Jumamosi ijayo tukaanze mafundisho rasmi na kuendelea katika maisha ya wokovu, ili na wewe ambaye pengine unatazama, unasikiza, haujapokea wokovu, ukaone ni vyema ya kwamba kwa sababu gani ukakaribia wokovu. Na wewe ambaye umepokea wokovu tayari unaendelea, ukaone ni vipi ni vyema jinsi unavyoweza kukutia moyo na kuweza kukuongoza zaidi kupitia neno la Mungu. Mungu awabariki sana, muwe na jioni njema. Nataka tu nisimame nitamatishe kwa neno la maombi. Mahali popote ulipo, acha tuamini tukawa wote wawili, mtazamaji pamoja na msikilizaji wangu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea mtazamaji na msikilizaji ambaye amekuwa katika chaneli hii akifuatilia mafundisho ya neno lako. Ninamwombea neema na rehema zako, akapate kuwa msikilizaji na mtazamaji wa baraka katika chaneli hii, na neno lako kama ulivyolisema Bwana lisiende bure, bali likatengeneze mioyo na hata maisha na hata viungo na nafsi na maroho ambazo zimekalia watu wako, ili Bwana ukaweze kuwatambua na kuwaweka katika njia iliyostahili. Uinuliwe na uhimidiwe, maana hakuna Mungu aliye kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo nimepata kuomba na hata kuamini. Amen. Bwana awabariki sana.
Asante.